بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumsalia na kumsalimu nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Kitabu ambacho kipo mkononi mwangu, Alhayatu Az-Zawjiyatu As-Saida, Qawaid wa Huquq wa Ilaju lilmunaghisat, تأليف أحمد بن ناصر الطيار حفظه الله تعالى. Tumeanza kitabu hichi kwa kuelezea mukaddima, sehemu kwa yule ambaye ilimkosa atarejea katika tasjilati zilizokuwepo katika majmuat. Nukta ambayo tunaanza nayo, anasema mwandishi wa kitabu Allah mhifadhi, wazawju fil asli al-adad al-mukawwan min ithnain, alaysa kadhalik? Na az-zawj, neno az-zawj fil asli, katika asili, al-adad al-mukawwan min ithnain, ni idadi iliyotengenezwa na vitu viwili. Neno zawj linabeba sehemu mbili. Anasema waqad utubira fi tasmiyati kullin, huzingatiwa kwenye kuita kila mmoja, minarrajuli, mume, wa mraatihi, na mke, zauja. Kwa hiyo katika lugha ya Kiarabu mume huitwa azauj na mke huitwa azauj. Kwa neno hili limebeba pande mbili. Mume anaitwa azauj na mke pia anaitwa azauj, na mke na ziada zaujatu, lakini pia atakaitwa azauj mke, azauj mume. Kwa neno hili limebeba kike na kiume, mume na mke wote huitwa zauja. Anna haqiqatahu min haythu huwa zawjun mukawwanatun min shay'aini, hakika neno hili azauj ukiliangalia kwa upande wake takuta zaujun mukawwana, limejengwa neno hili min shay'aini, na vitu viwili, ittahada, vilivyoungana pamoja, fasara shay'an wahida, ikawa kitu kimoja, fil batin, ndani yake, wa in kana shay'aini fi dhahir, hata kama dhahiri ni vitu viwili, huyu mke huyu ni mume, pale walipooana wakawa ni kitu kimoja, huyu ndo huyu, huyu ndo huyu, siri ya huyu ni ya huyu, siri ya huyu ni ya huyu, hichi ni kitu kimoja, tunakuwa mwili mmoja. Sasa shekhe anasema mke na mume wanapooana huwa kitu kimoja, kwa maana lao moja. Ittahada fasara shay'an wahidan fil batin wa in kana shay'aini fi dhahir, ukiwaona ni watu wawili lakini lao ni moja. Ndiyo asli ya neno azawj, kwa maana inakusanya nafsi mbili kuifanya kuwa nafsi moja. Kulithibitisha hilo, ukishamuoa mwanamke yote ya kwake yeye utaulizwa wewe, sababu hii ni sehemu ya mwili wako, hii ni sehemu ya mwili wako. Kwa hiyo yote kumhusu yeye mwanamke Yauma alqiyama utaulizwa wewe mume, na kuhusu ya kwako wewe ataulizwa yeye mke, kuonesha kwamba nyinyi ni kitu kimoja. Walidhalika, na kwa ajili hiyo, wadaa lahuma lafdhan wahida, ameweka kwa ajili ya hawa wawili tamko moja, liyadulla ala anna ta'addud as-sura, ili ijulishe kwamba kule kuwa taaddud, vipo idadi ya sura ziko mbili, mume mke, la yunafi wahdat al-ma'na, haipingani na maana kwamba wao ni kitu kimoja. Sema huyu ni mimi, mimi ni yeye, la wao moja. Unaposema kwamba hichi cha familia ya Juma, maana yeye na ahli yake, si nimeeleweka? Lakini ukiona idadi ni wawili, lakini kimaana hawa ni kitu kimoja. Na ndio maana mume hawezi mficha siri mkewe. Wewe uende ukamtete mkewe, mkewe anakata kata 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 kata, ukamtete, lazima atamwambia. Na mke anapoteta mumewe, lazima ajamwambie mumewe, sababu jambo lao ni moja. Ndio maana wazee wanakataza katika sheria kuingilia migogoro yao kwa kukaa upande mmoja, sababu akipatana hawa, mbaya ni wewe. Umeelewa? Inaona ndoa ile kugombana, alafu ukawekwa wewe mtu wakati, ukawekwa mkando, ukawekwa kati fulani, mimi huyu rafiki unamuona huyu, usikae upande wote, sababu wakishapatana wewe ndio mbaya, jambo lao ni moja. Urida, pana kusudiwa, anna hadha al-lafdha, kwamba tamko hili azauj almushtaraku, ni lenye kushirikianwa, yushiru bi anna min muqtada alfitrati, huhisiwa kwamba kinachohukumiwa na maumbile, an yattahida ar-rajulu bimraatihi, ni mwanamme kuungana na mkewe, walmar'atu biba'liha, na mwanamke kuungana na mumewe, bitamazuji nufus, kwa kuziunganisha na kuzichanganya nafsi, wa wahdati maslaha, na umoja wa kimaslaha. Tamazuj manake ni kuchanganya. Ukichukua maji na sukari ukichanganya, tunasema tamazuj, umechanganya. Huwezi kutofautisha maji yako wapi na sukari iko wapi katika hali ya kawaida, au sio? Kwa kadhalika kitakiwacho katika fitra, muktadha alfitra, mume achanganyike na mkewe, aungane naye, na mke aungane na mumewe, katika hali ambayo wamechanganya nafsi zao, limekuwa jambo lao moja. Unakwenda kuoa, wewe ulikuwa na ya kwako, mambo ya kwako unaoishi nayo na unayoyasadikisha na kuyaitakidi katika mambo ya kawaida, sio kwa katika sheria. Na mwanamke kadhalika ana ya kwake. Zingatia vizuri, kuna mambo unayapenda lakini mkeo ukishamuoa hayapendi, kukataa kwake hakhalifu sheria. Na kuna mambo wewe kutoka kwake huyapendi, ambayo pia kukataa kwako hukhalifu sheria. Nini kitakiwacho ili kutengeneza jambo moja? Yale ambayo ya kwako yeye hayapendi, ambayo hayakhalifu sheria, yatupilie mbali. Yale anayoyapenda yaweke katikati, na yeye yale ya kwake ambayo anayapenda wewe huyapendi ayatupilie mbali. Yale unayoyapenda ayaweke katikati, kisha mnachanganya pamoja, jambo lilo la kuwa moja. Itabakia mizozo ya kibinadamu. Lakini miezi mitatu hamsemeshani, haiwezekani. Ikiwa ulikubali kuyadondosha kwa maslahi ya mumeo na amekubali kudondosha kwa maslahi ya mkeo, mkaweka pamoja jambo lenu, ikawa nafsi moja. Hata yakuna kullu minhuma kaannahu ainul akhar, mpaka iwe kila mmoja ni jicho la mwenziwe, kila mmoja na kwa jicho la mwenziwe, jambo lao linakuwa moja. Tuko pamoja? Kwa hiyo unapokuwa umeoa, kama ulioa Miaka 20 nyuma, kama umeoa miaka 3 iliyopita au mwezi au bado hujaoa, fahamu kwamba katika ndoa kuna kuunganisha mambo yawe ya pamoja. Huyo hayapendi haya, acha. Huyo anayapenda haya, yafanye. Nifahamu. Walhayatu zawjiyatu, na maisha ya ndoa, fil asli, katika asili, inama tubna, hakika hapana vingine hujengwa, ala almawaddati walmahabba, juu ya mapenzi. Almawadda ni mapenzi ya hali ya juu, walmahabba. Intabi wafhamu ma qala almuallif. Tubna ala, kujengwa juu yake, almawadda walmahabba warahma walulfa. Kama na kwamba tukisema amejengwa juu yake, huu ndio msingi wa ndoa: mapenzi, huruma, walulfa, umoja, ndio ulojenga jengo la ndoa. Sasa nauliza, ikiwa tutaondosha chini mahaba, tukaondosha mawadda, tukaondosha rahma, tukaondosha ulfa, jengo la ndoa litabakia? Halibaki. Ukiona ndoa inakatika, fahamu kwamba kati ya haya kuna sehemu kumetoka, mapenzi hayapo, hakuna huruma, hakuna kuwa wamoja katika mambo, kiasi ambacho ndio mwingine unakwenda kuhukumu kesi baina ya mwanamke na mwanamume. Chanzo ni nini? Chanzo, huyu ananiwekea chai kwenye kikombe cha plastiki, mwanamume analalamika. Sawa, jua hiyo sio sababu, nyuma ya hiyo kuna sababu nyingine. Hicho ndio ambacho kisingizio. Alishatoa mapenzi, alishatoka huruma, hataki tena kuwa na yeye, anamtafutia sababu. Ukitaka kumuua mbwa mpe jina baya. Sasa wewe unasema hivyo au sio? Jibwa masikio makubwa au liwe. Kunapotaka kumwacha mwanamke sasa, au mwanamke anataka kumwacha mumewe, kaishi naye miaka 10, 20, anamvumilia maisha. Sasa yeye anaambia nimechoka maisha. Hajachoka maisha tu, kuna kitu kimetoka. Sasa kitafutwe hichi kwanza. Tena wazee watu wazima na kwa kuhukumu kesi kama hizo, zingatieni kwamba hii sio sababu. Sababu kwamba kachelewa kuingia ndani sio sababu, kuna kitu chingine hapa, kuna kitu chingine ambayo vitu vikuu, ule msingi wa mahaba wal mawadda wal rahma wal ulfa umeondoka huko chini. Ukiondoka huko chini, jengo la poromoka, ndoa inavunjika. Na nifahamu kwa mnapokwenda kuoa, wapendeni mnapokwenda kuoa. Ndio maana mkaambiwa fankihu ma taba lakum, oweni wale ambao mmependezeshwa nao kwenu, sio ulazimishiwe huyu chukua huyu ozesha, umempenda mwenyewe, huyu ndo mpenzi wangu, nampenda. Na mwanamke huyu hakubaliwi kisheria kuozeshwa pasina kuridhia mwenyewe, karidhia niolewe na huyu. Mapenzi tayari. Baada ya mapenzi, namhurumia mke wangu. Tena mtu wa kwanza ambaye mhurumie ni mkeo. Sio, unanifahamu? Makanzu 20 yote akuwe peke yake, kaa kitako mkono kwa mkono, ndo rahma. Rahma sio kumlisha, tunakumvisha. Mnanielewa vijana? Mimi mwanamume nifue? Naam, kaa ufue. Kufua kunazidisha mapenzi kwa mkeo. وهذا من آيات الله تعالى قال عز وجل ومن آياته, na miongoni mwa alama zijulishazo upweke wake Allah, kuwepo kwake Allah, an khalaqa lakum, kule kuumba kwa ajili yenu, kuumba kwa ajili yenu. Fa innahunna makhluqatun lana, wao wameumbwa kwa ajili yetu. Min anfusikum, Allah ameumba kwa ajili yenu kutoka kwenye nafsi zenu, jinsia yenu, binadamu wenzenu, azwaja wake, litaskunu Ilaiha, ili nyinyi mkapate tulizo kutoka kwa wao. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, mahallu shahid. Na amejalia Allah baada ya ndoa yenu mapenzi na huruma. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, hakika hayo ni kuna alama kwa watu wenye kutafakari. Unainuaje mkono wako unampiga mkeo? Huruma iko wapi? Kama ulishawahi kulifanya hilo, leo ni nyumbani, muombe Allah msamaha. Unampigaje mkeo? Mwanamke unampiga mkeo? Mara moja nilitoa kesi miezi mitatu mtu na mkeo hawasemeshani. Sisi tunahukumu kwamba hiyo nyumba wanaishi wanawake wawili, haishi mtu na mkewe. Tukamwambia hiyo nyumba wanaishi wanawake wawili, haishi mtu na mkewe, sababu mwanamme hawezi kuendeleza bifu. Wewe tanazal tena. Maka hapa nazungumza nifahamu vizuri, muelewe hawa wanawake mnaoishi nao vizuri. Mshaambiwa kwamba wao wenda wazimu, wana akili nusu. Naelewa akili zao zipo nusu, ndio angalau wana dini ya akili nusu, sikwambia ambaye hana dini. Halafu wewe pia unaweka bati, unafikiri kwa msamaha yeye? Amna kitu kama hicho. Wewe umeweka bati, anaweka chuma. Twende hivyo hivyo, ndivyo wanawake walivyo. Lakini anasubiri umwambie tu basi wangu yaishi, anarudi mbio mbio na yeye, sababu anasubiri kuanziwa kwanza, yeye tu hataki. Na nifahamu walio wanajua. Kwa kuwa msemeshani miezi mitatu, jua wewe na yeye jinsia zenu sawa sawa. An khalaqa lakum min jinsikum inatha, Allah ameumba kwa ajili yenu kutoka jinsia yenu inatha, wanawake, yakunna lakum azwaja, kuwa wao kwenu ni wake. Wadhalika min tamami rahmatihi, na hilo ni katika utimilifu wa rahma za Allah bibani Adama, kwa watoto wa Adam, anjaala azwajahum min jinsihim, kwa kujalia Allah wake zao watokana na jinsia zao, yani binadamu wenzao. Hawaowi majini, binadamu hamuowi jini, haifai. Wala jini hamuowi binadamu, haifai. Binadamu kwa binadamu. Walimadha hadha, na kwa nini hili, kwa nini ikapita ndoa? Litaskunu ilaiha, ili nyinyi mtakaporejea majumbani mwenu mpate utulivu. Pale ambapo damu inachemka, damu inachemka, mambo fulani yamepanda, ukapate tulizo katika sehemu maalum iliyotayarishwa na Allah tabaraka wa taala. Ukiingia hapo unasahau kila kitu, wajiona wewe ndio mfalme dunia hii, hakuna mfano wako. Ndio lengo. Kaannahunna sakanu, kana kwamba wao ndio makazi ya utulivu wa mawa na kimbilio lakum, kwa ajili yenu. Wakimbilia si Rasul alayhi salatu wassalam akishavurugwa na Makureishi kuona makafiri hurudi kwa nani? Khadija bintu Khuwailid ummul mu'minin radhiyallahu anha, akimpa tulizo. Thumma khalaqa wa ansha'a ta'ala fi alaqatina az-zawjiyya, kisha Allah akaanzisha katika mafungamano yetu ya kindoa tilka almawadda wa hiya almahabba, akaanzisha hayo mapenzi, warahma wa hiya arrafa. Arrahma bimaana rafa, huruma. Fa inna arrajula inma yumsiku almar'ata limahabbatihi laha, hakika hapana vingine, mwanamme humkamata mwanamke katika ndoa, maana huwa pamoja naye katika ndoa mwanamke, limahabbatihi laha, kwa pendo lake mwanamme kwa huyo mwanamke, anampenda, anakaa naye katika ndoa, au lirahmatin biha, au kwa huruma yake anakaa naye, bi an yakuna laha minhu walad, Ili awe pamoja naye huyo, atoke naye mtoto, au muhtajatun ilayhi, au huyo mwanamke anamhitajia mwanamme, fil infaqi, katika jambo la kutoa, kulisha, au lilulfati bainahuma, au kwa ajili ya kuwa umoja baina yao, wa ghairi dhalika, inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Hayo katika hayo kuna alama kwa watu wenye kutafakari. Waqad wasafa Allahu ta'ala alaqata az-zawjayn, na Allah tabaraka wa ta'ala amesifia mafungamano ya wanandoa wawili, baadhihima bibadhi, baadhi yao kwa baadhi yao, mume na mke, biablaghi wasfi, kwa wasifu wa juu zaidi, wasifu uliofikia mbali zaidi kwa ufahamu. Faqala, akasema, hunna libasun lakum, hao wanawake ni vazi kwenu wanaume, kwa ajili yenu. Wa antum libasun lahunna, na nyinyi wanaume ni vazi kwa ajili ya wao wanawake. Kwa maana aliyekuwa hajaoa na aliyekuwa hajaolewa hana stara, huyo hajavaa nguo kimaana, ndio maana anahofiwa. Kiwa mwalimu wa chuoni hajaoa, sema wanafunzi wabakie, mtoto wako nenda kamchukue. Usiwe na imani naye huyo, hajaoa, hana stara huyo, nguo hana, na hawa na utulivu. Yani hunna sakanun lakum, wao wanawake ni tulizo lenu, mnakwenda mnatulizwa baada ya mazonge mengi. Lakini vile vile wa antum sakanun lahunna, na nyinyi ndio tulizo lao. Anapokewa mwanamke hakuna anayemkimbilia isipokuwa mumewe, hata siri za familia yake, baba yake na mama yake atakwambia wewe, kwa sababu ndiyo tulizo lake, anataka tulizo lako, unamtuliza. Ndio kawaida kuwa na subra, maneno mazuri unampa. Inatakikana mwanamume awe mlaini kwa mkewe, sio one rule one command. Nikisema nimesema, nimerudi kazini sasa hivi nimechoka, kesi za kwenu weka pembeni. Hapana, mvute mkeo, kaa naye, zungumza naye kwa kauli laini za mapenzi na mahaba. Wanasema ahlul ilmi, mwanamke siku zote mapenzi yake kwa masikioni mwake na mapenzi ya mwanamume kwa machoni mwake. Mwanamume hapendi kwa kusikia, kwa kuona. Akishaona kapenda, kashatamani tayari. Na kama ruhusa ipo tu ndio wanawake 100 hapa, kama ruhusa ingekuwepo, mwisho wa 4. Mtu anaoa mpaka wake wanne anaoa, bado macho anataka kutema tambaa hivi, anaangalia. Akiona mwingine anaanza kuwaza, namtoa nani katika wanne, yupi akinikwaa tu ndio huyo huyo. Sababu tunaona tunapenda. Mwanamke anasikia maneno mazuri unayomtajia ndiyo anasikia. Sisi tunaona hapa, yani mwanamke mzuri safi kabisa anaolewa na mwanamume ambaye ukimwangalia sura yake la haiendani naye, sema huyu haendani na huyu, huyu ni dereva wa kwenu au ni mumeo? Lakini kuna maneno mazuri huyu mwanamume aliyaleta. Mtani mistari mistari ilikuwa imenyooka, tulizo, maneno mazuri mfikie. Wa hunna lihaf, lihaf maana yake ni shuka, lihaf ni shuka. Hunna lihafun lakum, wao ni shuka lenu mnajifichia. Wa antum lihafun lahunna, na nyinyi ni shuka lao wanawake. Walaysat alhayatu zawjiyya, na hayakuwa maisha ya ndoa muaqqadatan wa sulba, yaliyobanwa na ugumu. Hapana, bal hiya sahlatun wa mumti'atun, ni mepesi na starehe. Usioe bwana, mtihani kuoa ndoa bwana, mashaka. Hapana, ndoa ni raha. Wewe wenye mashaka hujajua kuishi nao hawa viumbe. Haina maana kwamba hawakeri, wanakera, lakini namna ya kuweza kudumu nao na kutaamal nao na kuweza kulifesi tatizo ambalo kalileta, namna gani utaweza kujirejesha, hapa ndipo kwenye shida. Sisi tuna kauli moja mbaya, mimi ndo mume.
Hii kauli mbaya ndugu zangu zinaharibu. Mimi ndio nishasema mimi ndio mume. Na kauli maskani kwa mwanamke ukimwachia ukimpa kichwa anakalia kichwani. Hapana. Hapana. Hebu keni nao kwa wema hawa wanawake, ni watu dhaifu sana. Si mmeoa mnajua nyinyi wengine, mwanamke mnagombana mchana kutwa, kirudi usiku na kipiza shilingi 2000 unakumbatiwa, imesahauliwa yote, kipiza cha shilingi 2000. Au hayapo haya? Yapo. Lakini wewe toke, kama tutaulizana hapa ndugu yangu, au Allahu musta'an, wewe tokea huu mwaka umeingia, tuko mwezi wa ngapi sasa? Ulishia kupeleka nini kurudi nyumbani zaidi ya hizo tungule na nyanya na batata za lazima? Kuna ihsani ya ziada, kuna kununua kichokoleti kwa kupelekea mkeo, chakula shilingi 2000, shilingi 1500 kampelekea mkeo, wanaobakhili nini? Bali huna chocolate, basi hata simu kumwambia I love you, I love you tu pia unashindwa. Au tufungue simu za watu hapa. Kubwa utakuta pepa zimeisha. Poa. Ushapika? Sawa. Hapana, ndoa ni hivyo. Ndoa sio ngumu, ndoa nyepesi. Idha i'tamada az-zawjani ala Allah ta'ala awwala, ikiwa wategemea hawa wanandoa wawili katika lile ambalo Allah limemridhisha. Hii nukta nafikiri ni ndefu, na ndio siku ya kwanza leo kuna watu walikuwa hawaelewi. Kuanzia na swali 15 tufanye takhfifu leo, tukomee hapa. Tutakuja kuanzia tena walazatu azawjia muaqqada biidhnillah tabaraka wa taala. Lakini ulijue hilo kwamba siku ya Jumamosi tutaswali swala ya Isha saa 2:15, sababu baada ya adhana tunasoma kitabu hichi. Kisha ni adhana ya Isha, kitabu hichi tunakisoma kwa ajili ya maisha ya ndoa, na tunawakaribisha na wao, kwa sababu mambo ya ndoa maugomvi mengi, tutakushuhudia hayo. Sogea maeneo ya kwa kadhi pale. Kwa kadhi pale utakuta watu wengi sana. Hapatolewi sadaka pale. Pale panatolewa talaka. Kila anakwenda pale ana kesi, anataka talaka yake. Mwanamke anataka talaka yake. Ukimwona mdogo nini talaka? Kachoshwa na mwanamume. Bubu lake, ana bubu mpaka limepitiliza. Mwanamke kachoka mapema. Una miaka mingapi? Wallahi alazim. Mara moja nilikwenda pale, kuna kesi ya mwanamke fulani kuhusu mtoto. Mtoto vidogo kabisa. Miaka mingapi? 18, 20. Nataka talaka yangu. Nini shida? Anapiga. Kitoto kidogo hicho nakipiga cha nini? Kuna namna ya kupita. Kwa kitabu hichi kaeleza namna za kutumia. Kwa tunawakaribisha watu wote wanaosikia kauli hii kuja kustafidi katika haya ambayo ameandika mwanachuoni huyu, ili tutengeneze ndoa zetu. Natarajia kwa Allah tabaraka wa taala, nataraji hilo kwamba tukimaliza kitabu hichi biidhnillahi tabaraka wa taala, huenda tukawa tumetibu ndoa nyingi kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Naktafi huna. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khairan.